Sio siri kuwa idara hii ya uhamiaji ni nyeti na muhimu katika nchi yoyote. Ni muhimu kwanza katika suala la ulinzi na usalama, lakini pia ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya nchi. Hivi punde Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ameeleza baadhi ya majukumu ya idara yetu ya uhamiaji kwa mujibu wa sheria. Na baadhi ya majukumu hayo ni pamoja na kutoa pasipoti na hati nyingine za kusafiria kwa raia wa Tanzania, kutoa hati za ukaaji kwa raia wa kigeni waliokidhi matakwa ya sheria, na kuratibu maombi ya wageni wanaoomba uraia wa Tanzania. Haya ni majukumu makubwa ambayo yanadhihirisha unyeti na umuhimu wa idara hii. Sio siri kuwa idara hii ya uhamiaji ni nyeti na ni muhimu sana. Lakini pia jukumu hili lina umuhimu wa pekee katika nchi yetu. Lakini pamoja na unyeti na umuhimu nilioueleza, ni wazi kubwa katika miaka ya hivi karibuni idara hii ililegalega kiasi. Ninyi nyote hapa ni mashahidi wa namna nchi yetu ilivyogeuka kuwa uchochoro wa uhamiaji haramu. Kila siku vyombo vya habari vilikuwa vinaripoti. Pasipoti zetu nazo zilikuwa zikigawiwa kiholela na kuwapa fursa wahalifu kuzitumia vibaya, wakiwemo wafanyabiashara wa madawa ya kulevya. Hii imeharibu sana taswira ya nchi yetu na hivyo kufanya baadhi ya Watanzania kupata tabu kuingia kwenye baadhi ya nchi. Ninyi wote ni mashahidi, na hasa Watanzania ambao wameshuhudia tabu wanapozipata wanapokwenda nchi zingine. Ukishaonyesha passport ya Tanzania unakaguliwa kweli kweli, unasumbuliwa kweli kweli, unakaa kwa muda mrefu kweli kweli. Wengine wamepewa passport za Tanzania huku wakimiliki passport za nchi nyingine, kinyume kabisa na sheria za nchi yetu ambayo inataka mtu apewe ambaye ni Mtanzania. Sambamba na hayo, vibali vya ukaaji pamoja na uraia wa nchi yetu navyo vilitolewa bila kuzingatia taratibu. Kuna raia wengi wa kigeni walipata uraia bila kuwa na sifa stahiki, na wapo wengine walipata mpaka vyeo vikubwa tu ndani ya serikali wakati sio raia wa Tanzania. Na wapo waliopewa vibali vya ukaaji kiujanja ujanja, wengine hawana sifa kabisa. Lakini zaidi ya hapo, hata ukusanyaji wa mapato ya visa na vibali vya ukaaji ulikuwa hauridhishi. Fedha nyingi zilikuwa zikipotea. Haya ni baadhi ya mapungufu yaliyokuwepo katika idara hii ambayo yalifanya watu wengi waione idara hii kuwa imeshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na hili lazima niliseme wazi bila kumumunya maneno. Na hii ndiyo moja ya sababu zilizonisukuma mimi kufanya mabadiliko ya uongozi wa idara hii. Nikamteua mwanamama Dr. Makakala kuwa kamishna mkuu. Nimemteua mwanamama kwa sababu wanamama wengi ni waaminifu. Nina uhakika atazingatia uaminifu wake katika kushughulikia kazi hii. Namshukuru, ameanza vizuri. Nafahamu kuwa mapungufu niliyoyataja hapo bado yapo, lakini natambua jitihada alizoanza nazo kuchukua yataweza kupungua kama si kumalizika kabisa. Namuhimiza aendelee kushughulikia mapungufu hayo bila uoga wowote. Na nawasihi watumishi wa idara ya uhamiaji muendelee kumpa ushirikiano wa kutosha. Na nimeambiwa mumeanza kutoa ushirikiano wa kutosha kwake. Asanteni sana. Na hasa wanaume ndio wanatoa ushirikiano mzuri zaidi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tumekutana hapa kwa shughuli maalum.
Kufanya uzinduzi wa passport ya kielektroniki, yani e-passport ya Tanzania. Bila shaka sote tunafahamu passport pamoja na umuhimu na kazi zake, baadhi yetu tunazo, lakini kwa ujumla niseme tu kwamba passport ni nyaraka inayomwezesha kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa kawaida nyaraka hii hutolewa na nchi kwa raia wake, na kwa maana hiyo hutumika pia kumtambulisha mtu uraia wake. Lakini wakati mwingine nchi inaweza kutoa passport hata kwa mtu asiye raia wake, mathalan mwekezaji au mtaalamu wa jambo fulani. Aidha, katika zama za sasa zipo baadhi ya taasisi zenye kutambulika kimataifa ambazo nazo hutoa pasipoti kwa watumishi wake. Baadhi ya taasisi hizo ni Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa kuzingatia hayo yote, ni dhahiri kuwa tukio hili la leo ni muhimu sana. Ni muhimu kwanza kutokana na umuhimu wa pasipoti niliyoueleza hivi punde, lakini pia wameeleza waliotangulia. Lakini pili, kwa sababu pasipoti hii tunayoizindua leo ni ya kipekee sana. Kama mnavyofahamu, nchi yetu nayo ina pasipoti yake. Pasipoti hii imekuwepo na tumekuwa tukiitumia kwa muda mrefu sana. Mfumo uliotumika kuitengeneza ni wa kizamani na haukuiwekewa usalama wa kutosha. Hii ndiyo sababu imekuwa rahisi kwa baadhi ya watu kuigushi. Zaidi ya hapo, taarifa zilizomo kwenye pasipoti ya zamani ilikuwa ni lazima zisomwe kwenye mashine. Hii ndiyo sababu Watanzania wakitaka kutembelea baadhi ya nchi walilazimika kwanza kuzituma pasipoti zao kwenda nchi hizo au kwenye balozi za jirani ili kupata visa. Pasipoti tunayoizindua leo ni ya kielektroniki, ina alama nyingi za usalama, yani security features. Hii itasaidia kupunguza kama sio kuondoa kabisa uwezekano wa kugushiwa. Zaidi ya hapo, kwa kuwa na pasipoti hii ni ya kielektroniki, baadhi ya taarifa zake zitakuwa zinasomeka kwenye mifumo ya kielektroniki bila kulazimika kuipeleka pasipoti yenyewe. Hii itaokoa muda, itapunguza gharama na uwezekano wa kupotea pindi pasipoti zinaposafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuomba visa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi punde kamishna mkuu ameeleza kuwa uzinduzi wa pasipoti hii ya kielektroniki ya Tanzania inaathiria kuanza kwa utekelezaji wa mradi mkubwa wa uhamiaji mtandao, yani e-immigrations, ambao umepangwa kutekelezwa kwa awamu 4 baada ya kuzindua pasipoti hii. Awamu inayofuata ambayo ni ya pili itahusu kufunga mfumo wa visa ya electronics e-visa pamoja na hati za kukaaji za kielektroniki. Awamu ya tatu itahusu usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki e-border management system, na awamu ya nne itahusu kupanua huduma za uhamiaji mtandao kwenye ofisi za balozi zetu pamoja na wilaya zenye shughuli nyingi za kiuhamiaji. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza idara ya uhamiaji pamoja na taasisi zingine zilizohusika kwa kuanza kutekeleza mradi huu wa uhamiaji mtandao. Mimi nafahamu vizuri mradi huu na nimekuwa nikiufuatilia kwa karibu. Haikuwa jambo rahisi kufikia hatua hii. Kamishna mkuu wa uhamiaji ameeleza hivi punde kuwa gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 57.82, sawa na takriban shilingi bilioni 127.2. Lakini awali ulipangwa kutekelezwa kwa dola za Marekani milioni 226, sawa na bilioni 400. Walipanga kutupiga kwenye pesa za Watanzania.